Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma linaendelea kufanya misako mbalimbali katika wilaya zote za mkoa wa Kigoma ikiwa na lengo la kubaini na kuzuia uhalifu kwa kukamata wahalifu wa makosa mbalimbali. Na operesheni hizo zimefanyika kuanzia Disemba 16, 2024 hadi Januari 12, 2025 na kufanikiwa kukamata vitu na watuhumiwa wa makosa mbalimbali kama anavyoainisha Kamanda wa Polisi mkoa wa Kigoma Philemon Makungu.
Katika operesheni na misako hiyo iliyofanyika Desemba 16, 2024 huko katika kijiji cha Nyakayange, kata ya Kalela, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, askari polisi wakiwa katika doria walimkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na nyara za serikali, ngozi ya chui vipande viwili, mwewe kipande kimoja na pembe moja ya mnyama aina ya insha. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani upelelezi utakapokamilika. Pamoja na hayo, Desemba 2024 huko maeneo ya Bulega, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoa wa Kigoma, askari polisi wakiwa katika doria walimkamata watuhumiwa wanne wakiwa na nondo milimita 14 vipande 200 ikiwa na urefu wa mita 2 zidhaniwao kuwa ni mali ya wizi wakiwa hawana nyaraka za halali za umiliki. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani mara upelelezi utakapokamilika. Wakati huo huo, Desemba 24, 2024 huko maeneo ya Buzebazeba, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoa wa Kigoma, askari polisi wakiwa katika doria waliwakamata watuhumiwa wanne ambao walikuwa wanatuhumiwa matukio ya wizi wa pikipiki wakiwa na pikipiki mbili aina ya TVS zikiwa na namba bandia za usajili, moja MC 510 DHP ambayo namba halisi za usajili ni MC 971 CPV na pikipiki ya pili ni MC 446 BQQ ambayo namba halisi za usajili ni MC 510 HP ambayo ziliibiwa na kwa nyakati tofauti Juni 2023 maeneo ya Sokomalungu na The Breeze wilayani Kigoma. Aidha, watuhumiwa hawa wamekamatwa wakiwa na namba za usajili za pikipiki tatu ambazo ni MC 685 ANF, MC 512 AES, MC 446 DQQ. Kadi moja ya pikipiki yenye namba za usajili T 921 SASZ na bima nne, hati za bima na zile risiti za bima nne za pikipiki. Askari polisi wakiwa katika doria walimkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na nishati ya mafuta aina ya diesel lita 180 ambayo inadhaniwa kuwa ni ya wizi baada ya kukosa hati za umiliki kama za kununulia. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani upelelezi utakapokamilika. Jeshi la polisi Kigoma pia limewakamata watuhumiwa 42 wakiwa na pombe ya moshi yenye ujazo wa lita 210, mitambo miwili ya kutengeneza pombe ya moshi ambapo ni kinyume na sheria, na upelelezi ukikamilika na wao watafikishwa mahakamani. Kwa upande wa dawa za kulevya pia tumewakamata watuhumiwa watatu wakiwa na bangi kete 71 na gramu 400. Watuhumiwa nao watafikishwa mahakamani mara baada ya taratibu za upelelezi kukamilika. Katika operesheni hiyo ya mwezi mmoja tumekamata wahamiaji haramu 54 ambao waliingia na kuishi nchini kwetu isivyo halali. Sambamba na mafanikio hayo, tumepata mafanikio mahakamani baada ya washtakiwa wa ubakaji na mauaji kuhukumiwa vifungo mbalimbali, ambapo Disemba 24, 2024 Mahakama ya Wilaya ya Kasulu imemhukumu kifungo cha kwenda jela miaka 30 mshtakiwa Omar Ramadhani umri wa miaka 30, mkulima wa Kibagwe wilayani Kasulu, baada ya kuridhika na ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri kwa kumtia hatiani kwa kosa la kubaka. Aidha, Disemba 19, 2024 Mahakama ya Wilaya ya Kibondo imemhukumu kifungo cha kwenda jela miaka 30 mshtakiwa Sebiyumva Lemi miaka 33, ni mkazi na mkimbizi wa kambi ya Nduta iliyopo wilayani Kibondo Baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kujaribu kumbaka mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 11. Pia Disemba 23, 2024, Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma iliyoketi Kasulu imewahukumu washtakiwa Haruna Burhamana na Gaspar Samuel kunyongwa hadi kufa baada ya kuwatia hatiani kwa kosa la mauaji. Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma linaendelea kuwaomba wananchi kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kuzuia na kubaini uhalifu na wahalifu kwa lengo la kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Nawashukuruni sana.
Hii ni Thony TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali za ndani na nje ya nchi.